Mtume akasema yule mbwa mwitu ana nafuu zaidi kushinda mwanadamu pindi anapokuwa na pupa na papara ya kutafuta mali, kutafuta cheo, atazunguka, atafanya yote, maadamu lazima awe mheshimiwa katika dini, lazima naye awe fulani na fulani na fulani. Yuko tayari jamii iharibike, yuko tayari hata Waislamu wapambane, yuko tayari kwa lolote, lakini maadamu lake awe amelipata, hilo litakuwa ndio limemshughulisha kwa himma ya nafsi yake. Anatamani mali, lakini Allah ajua mali kwake ni shari. Anamnyima mali, anamnyima mke, anamnyima watoto, anamnyima, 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 lakini kwa sababu hirsi alokuwa nayo, pupa alokuwa nayo, ni kwa sababu ya kukidhi matamanio ya nafsi yake, anakwenda mbio, atakwenda mpaka kufanya ushirikina. La ilaha illallah. Ikatokea unakwenda kupiga ramli, Allah akaitoa roho yako katikati ya kupiga kwako ramli, utakuwa kwenye hali ya namna gani? Saa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, huenda ukalichukia jambo, lakini kumbe ndani lina kheri, wewe hujui. Lazima uridhike na kadari ya Allah, uridhike na hali alokuumbia nayo Allah.